Sasa mpenzi wangu nimekuleta hapa uenjoy bwana, sawa? Yaani wewe jiachie, agiza chochote unachojisikia. Maana yani he he. Bwana we, yani hapa tuna ushindi wa kutosha. Yani hapa nipo nina raha kuliko kawaida. Timu yangu basi imeshinda bana. He. Yaani sasa hapa nipo natamani hata kuinyosha baa nzima hii. Yaani Yanga kushinda, ushindi wa Yanga ni kama sijui ni ushindi wa nini mimi kwangu. Yanga mimi ndo ukoo wangu, ndo familia yangu, ndo baba yangu, ndo mama yangu, ndo kila kitu. Yaani mimi Yanga ninaipenda, inaanza ya kwanza, alafu ndo vingine vyote ndo vinafuata. Yaani wewe agiza chochote unachotaka bwana, wewe jiachie, kula chochote, kunywa chochote. Hapa jipo yani ni fulu fulu shangwe.
Asante sana mpenzi wangu mzuri jamani, nashukuru sana. Yani lakini yani mpaka Yanga ishinde ndo nitoe out. Yani wewe lakini basi bwana, acha tu enjoy, maana mambo mengine bwana yakijitokeza kama haya ya ushindi, na sio wenyewe tuna enjoy hivyo hivyo. Haya basi tungoja ni mwite waiter anipe vinywaji hapa nianze kujiachia.
Kuna watu wengine bwana na majezi yao tazani ni wehu yani. Mtu anavaa majezi ya njano na kijani yani ukawakuta baa bwana, unaweza kusema na wenyewe ni vinywaji, unaweza ukawanywa. Yani sijui wakoje wakoje. Kaushindi kenyewe kujifunga, lakini wanakang'ang'ania na vijezi jezi vyao wanavitoa toa out videmu vyao wenyewe wanajionaona nini nini. Au sikuta kademu kenyewe hata sio kamke kake. Kametolewa tu out hapo kanajikuta kuta kakini nini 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 hapo. Kwa na mimi niagize vinywaji vyangu hapa kwa waiter nini nani, nitulize na mimi komwe langu maana shapigika tayari. Waiter, waiter, njoo.
Mume wangu unaweza kuniambia hapo unafanya nini na huyu ni nani eh? Maana umeniaga nyumbani unaenda zako kuongea na marafiki zako unaenda kupiga story. Sasa nakukuta huko baa hapa unakunywa vinywaji sio unajiachia na mademo hapo. Huyu msichana ni nani? Ananiambia sasa hivi kama sijacharuka hapa.
He, kumeanza kuchangamka. Haya waiter, hebu niletee kinywaji hapa maana natakiwa haya maneno yatakayokuwa kiendelea hapa niendelee kuyashushia. He, he, mtani kafumaniwa mama yangu, mtani kafumaniwa leo. He, he, kimeumana. We kaka, hayakuhusu sawa? Fuata yaliyokuleta hapa baa, hayakuhusu haya. Wewe unakuhusia saa zote hapo unaongea ongea tu hapo, hayakuhusu haya. Masupu majuisi, hebu tuliza komwe kule, ushafumaniwa tena, umefumaniwa na mke wako ni afande. Fumanizi ni tamu hilo nakwambia, shosho. Na hapo ukileta ujinga na kuzibua vile vile. Yaani hapa ndo nasubiria hapa, yaani kinywaji chenyewe kijafika hapa kinachelewa chelewa, nategemea nikiwahi haraka haraka hapa nikae nitulie, niangalie show inavyoenda. Alafu na huyu aliyefumaniwa sasa mpumbavu mpumbavu, katulia mwenyewe katulia. Hapo utazani mkojo wa jioni. Na wewe changamka basi. Mtaka hapo unakiwasha sasa hivi wote mkiwashe, mtu atupe maneno na nini matusi manini nini. Hapa tuone jinsi hiyo jezi ya njano na kijani inavyoraruliwa sasa hivi hapo. Najikuta mtani mtani mmepata goli lenyewe la kujifunga, alafu mnashadaida shadadia hapo, unatoka toka out, unatoka out nini? Jibu kwa afande hapo sasa. Astaghfirullah, da. Yaani shaibika kimeumana hapa. Starehe yote imenitokea puani. Da, furaha yote nilikuwa nayo ya ushindi imeshaingia kinyesi jamani.
Yaani wewe mwanaume ulivyokuwa mwehu, yaani mimi nakutunza na kuhifadhi na kutunza na kugaia pesa za matumizi na kuhifadhi na kwambia huna kazi yote, huna mbele, huna nyuma.
Wetin be this? Wetin be this?
Naenda kuhangaika huku kutafuta wahalifu, na hangaika huku napigana huku na kule, na napambana huku na kule kuhangaika ili kuitunza familia.
God have mercy upon us.
Yaani kumbe wewe shida yako yote ni kuja kumalizia kwa mademo hawa eh? Unataka kuletea magonjwa, unataka kuletea matatizo mimi eh? Na mikosi na laana tupu eh? Haya, ushindi wako tu wa siku moja tu nakwambia tayari ushakuja kunywa pombe hapa na ushaji una doni tayari. Eti na eti ndo papa eti unawazungushia mundani. Sasa leo ndo utanieleza huyu ni nani?
We kipunyuli, kumbe unatunzwa. He? Yaani saa zote hizo mimi naona ni papa, basi una pesa zako nini unakuja hapa na vimustachi zako na hicho kipara kilivyong'aa kama kioo cha chooni eti na wewe una he. Kumbe unahifadhiwa. He? Kumbe ni kibenteni. Yaani kibenteni aliyezeeka. He? Kibenteni kijana wa zamani. Yaani he. Haya ndo makubwa yenyewe yani ukitaka kuyaona ukistaajabu ya Musa unaona ya Firauni, ndio leo unayaona ya Firauni hapa ba. Jamani, he. Wewe afande nakwambia hivi, yani usimwache huyo. Huyo ni mshenzi mmoja tu na hiyo timu yake ya kipumbavu. Yaani nakwambia hivi, mshughulikie. Kagoli kamoja tu ameshakuja kufanya sherehe humu ndani. Kagoli kenyewe kakujifunga. Na huyo kijili nakwambia hivi, tutamshughulikia hata sisi wenyewe. Anatusababishia kwa watu kupata furaha zisizokuwa na maana. Haya, sasa hii sasa unabidi ujitetee. Mwambie afande huyo ni nani. Wewe kaka, mfuate basi mambo yako aliyokuleta baa basi, kausha basi. Mbona uta shobo? Huyu ni mke wangu sawa, ndio hayakuhusu, ni afande sawa, ndio ni mke wangu, lakini hayakuhusu bwana. Mfuate mambo ya kuleta baa bwana. Ndio tumekushinda goli moja na ndio umejishinda mwenyewe.
Wetin be this? Wetin be this?
Lakini basi mpambanieni huyo kijili wenu basi, na mambo yenu huko ya Simba. Acha masuala basi hayakuhusu huku bwana. Mimi niache nifurahie ndio, hata kama nimefumaniwa, lakini hayakuhusu. Acha mambo yasiyokuhusu.
Sino na mimi namshangaa eti oh, sijui umefumaniwa, sijui nini nini nini, ana kiherehere kweli huyo kaka huyo. Sijui ukoje? Asi afuate mambo yake, yanamhusu nini haya? Sijui ukoje wakaka wengine bwana.
Wewe mtuliza komo hilo. Tena funga hilo bakuli lako. Nitakushughulikia na wewe sasa hivi. Nimekuja hapa na deal na mume wangu afu naona unanyonyonyoa kidomo chako. Unamuongelea ongelea yule kaka nini? Wewe umefumaniwa afu unaongea nini? Funga bakuli hilo.
Da, hata siamini ushindi wangu ndio umeishia hivi jamani. Mbona isha vibaya? Ah, jamani tuyamalize basi mke wangu tu, tusifikie huko au nimwambie wewe aondoke ukae wewe basi tuanze kunywa sisi.
God have mercy upon us.
Lakini tuyamalize. Ah, yaani ukisikia chatu kamezwa yeye leo ndo leo. Mke wangu tuyamalize tu.
Weki mama Mbwinyo tuyamalize hivi hivi. Lazima tuende nyumbani tukayamalizie nyumbani.
Wetin be this? Wetin be this?
Inuka sasa hivi tuondoke. Hakuna mtu kukaa, hakuna mtu kulala hapa. Yaani nasema hivi, inuka tuondoke. Na hivyo vinywaji utajua jinsi gani ya kuvilipa. Yaani hela zako zote mfukoni ninazichukua na watakuandika kwenye madeni. Siku nyingine utakuja kuyalipa kwa namna zingine unavyojua wewe. Nasema hivi, inuka sasa hivi tuondoke.
God have mercy upon us.
Mtani in short leo umeyakanyaga na kimeumana. Yaani hiyo jua kabisa leo kimeumana na kifika nyumbani leo hehe sho sho lazima uchezee za uso. Kama si mlivyotuchezea za uso uwanjani, leo unaenda kuchezea za uso kutoka kwa mke wako. Na wewe afande, ukitoka hapo hakikisha na huyo mdangaji leo unambeba. Usimwache hivi hivi, angalau hata kalale selo hata wiki moja ili ajifunze kudanga vizuri kwa akili. Anakuja kudanga kwa hawa watu wa nani wa kijani kijani na njano. Hawa ni wehu tu kama wehu wengine, na zamu yao inakuja awamu ya tano hatuwaache. Awamu nne wametushenenta kweli, tumekubali, lakini awamu ya tano lazima tulipize kisasi na tutawashenyenta ile kisawasawa. Lakini hapa in short ni nini mtani? Wewe tu jikaze, inuka, peleka komwe nyumbani akishughulikia hicho kipara, na jinsi ulivyokitakasa hicho kipara atakipaka mafuta sasa vizuri ya Baby Jones, akishughulikie vizuri vizuri zaidi. Wafande, unaijua Baby Jones eh? Inang'aza vizuri kipare, itumie hiyo.